Lakini Bwana anasema tengeneza kwanza, tengeneza na Mungu wako, rudi kwa Mungu wako, ishi ndani ya Bwana, tubu dhambi zako, geuza moyo wako, ndipo ambapo utakwenda kupokea haki yako iliyochukuliwa na adui. Utakapotengeneza na Bwana, haki yako itarejea. Bwana akawaambia Wayahudi, Bwana akawaambia ya Wayahudi ya kwamba mimi ndimi lango, mimi ndimi lango la kondoo, na mimi ndiye ninayefungulia kondoo wapite waingie zizini, waende kuchukua baraka zao. Mimi ndiye ninayewafungulia, na kondoo yeyote anayeingia zizini, na kondoo yoyote anayeingia zizini, huyo hata uruhusu tena apokonywe na mbwa mwitu, hata uruhusu tena apokonywe mkononi mwake. Oh, Wayahudi wakashanga shangaa, Wayahudi wakashanga shangaa, wakasema inawezekanaje ya kwamba mtu huyu awe lango? Wakashanga shangaa. Na malizia mtu wa Mungu. Lakini yalipofika majira yale, wakamsulubisha Yesu, wakamtesa Yesu. Oh, alipokufa akashuka kuzimu. Ilipofika saa 9, pazia la hekalu likakatika, pazia la hekalu likakatika. Ilikuwa ina maana ya kwamba sasa mlango umefunguliwa, sasa uzima umefunguliwa. Unapopiga hatua na kurudi kwake, uzima wako upo, neema yako ipo. Rudi kwa Mungu wako na utubu dhambi zako zote, ili zipate kuja nyakati za kuburudishwa, ili zipate kuja nyakati za kutembea na Bwana. Huyu Mungu ninayekupa ni Mungu asiyeshindwa na jambo lolote. Huyu Mungu ninayemuhimili, huyu Bwana ninayemhubiri ni Bwana wa majeshi wa Israeli, akawatoa katika nchi ya mateso, akamwambia Musa, tazama nimeona, tazama nimeona mateso ya watoto wangu, sasa nitakutuma uende kuwatoa wana wangu wa Israeli watoke chini ya mkono wa utumwa, watoke utumwani. Hata wewe jioni ya leo ukatoke katika utumwa wa dhambi hizo, ukatoke katika utumwa wa magonjwa yako, ukatoke katika utumwa wa laana za mababu yako. Unayesikiza sauti hii, ukatoke katika utumwa huo. Farao akajitahidi kuzuia, lakini Bwana akasema, nitamuonesha huyo Farao ajue ya kwamba yuko Mungu wa kweli, ajue ya kwamba yuko Bwana anayeweza mambo yote, anayeweza kukuponya, anayeweza kutakata dhambi, anayeweza kusamehe dhambi, anayeweza kukurudisha kwenye haki yako. Huku mtumishi wa Bwana akijiandaa kuja, na malizie kwa kukupa habari njema. Karabosekerebo,
Yeah.
unataka kujua mtu wa Mungu, unataka kujua kilicho.